Tukiwa kwenye kipengele cha back in the moment, basi tutakumbuka kwamba Kajala aliwahi kuzungumza, ilikuwa 2018, akasema atakapompata mwanaume mkweli ataolewa tena mara ya pili. Kajala aliambia moja kati ya gazeti kubwa tu hapa nchini mwaka 2018 kuwa yeye kama mwanamke bado anatamani kuingia kwenye ndoa na akitokea mwanaume mwenye mapenzi ya dhati ataolewa kwa mara ya pili. Nilishaolewa mara ya kwanza, lakini kama mwanamke bado nahitaji kuolewa. Suala hili lipo akilini mwangu, akitokea tu mwanaume mkweli naolewa, alisema Kajala. Kajala aliolewa ndoa ya kwanza na mumewe Faraj Chambo ambaye alitengana naye baada ya kupata matatizo yaliyosababisha wao kuhukumiwa kufungwa jela. Lakini mpaka hivi sasa bado tunasubiri mengi kutoka kwa Kajala pamoja na Harmonize, kwa sababu ndiye mwanaume ambaye inaonekana kwamba yeye ameweza kumpenda na tumeona kwenye Insta story yake anatuandikia mengi kwenye akaunti yake ya IG, lakini mapenzi yanavyokuwa bulbul, jinsi ambavyo inaonyesha kwamba Kajala amekufa ameoza kwa Harmonize, yani kwamba penzi limezidi kutaradadi na mwanamke ndiye ambaye penzi lake basi amezidi kulionyesha la Harmonize. Hii inatuthibitishia kulingana na exclusive interview ambayo aliweza kuifanya ex wa Harmonize ambaye ni Sarah, baada ya kusema kwamba Kajala alikuwa yuko na Harmonize kuanzia yeye akiwa na Harmonize kwenye mahusiano. Hii ikionyesha ya kwamba ni ngumu kumkuta mwanamke wa kibongobongo akikubali kushare penzi. Basi hii inaonyesha wazi ya kwamba Kajala ndiye moja kati ya mtu ambaye anampenda sana Harmonize kuliko ilivyo kwa Harmonize. Swali ni je, ni kweli kwamba Harmonize atamwoa Kajala ama atambwaga kama alivyombwaga ex wake ambaye ni Sarah? Kwa sababu sisi katika exclusive interview ya Sarah tumenukuu na tumesikia mengi kutoka kwa Sarah. Basi haya yote yanatuthibitishia kabisa ya kwamba Harmonize ndiye ambaye alimbwaga Sarah baada ya kuona mapicha picha, kuambiwa kwamba Kajala ni dada. Sasa kama ni dada, mbona huu close unazidi? Lakini pia Harmonize kuanza kurudi usiku ikiwa ni moja pia kati ya ishara kwamba umechokwa, unataka uondoke, uheshimiwi tena na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Sarah kama mtu mzima akaamua kujiongeza, ndo akaamua kuondoka. Nisikuchoshe maana hiyo story tayari nishakusogezea, lakini swali ni kwamba ni kweli kwamba Harmonize ni mwanaume ambaye Kajala alikuwa anamtazamia? Ni mwanaume mkweli? Ni mwanaume ambaye ataweza kumuoa? Maana sisi tunavyoona ni kwamba Kajala amekufa ameoza kwa Harmonize, na hii inatupelekea kuona mengi ambayo wanazidi kufanya, lakini na mengi ambayo pia Kajala anayafanya kwa kujiachia na kujisahau kabisa, mpaka watu wanajiuliza vipi, utafikiri Kajala ndo kwanza ameanza mapenzi, lakini tunakumbuka kabisa alianza since in the beginning. E bana, mimi nahitaji wewe unijibie kwanza hilo swali kupitia akaunti zetu ama mitandao yetu ya kijamii, na unaandika tu Mwafrika, unatupata Instagram, Facebook, lakini pamoja na Twitter. Sasa tukija kwenye YouTube channel una subscribe, alafu unagonga alama ya kengele itakayokujia baada ya kusubscribe, neno liloandikwa subscribe chini ya video hii hapa. Mimi ni Ania, back one time nimekueleza tunataka tumdiscuss Kajala na tumemdiscuss, lakini pia comment yako itakuwa muhimu sana. Bye bye.